Unachukuliaje sisi? Oe, tumefanya hichi kibao alafu
Moyo, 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 moyo tatizo. Moyo wangu unanigeuza mzigo. Moyo, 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 moyo tatizo. Unampenda tanitambui hilo.
Odu. Come in here.
Ai, jisikie.
Asante na hivyo vipi, jisikie huru, eh?
Aya.
Haya, asante sana.
Nachotaka wasaidie nini?
Letea ugali na miharage kama hii.
Seni mikate miwili na sahani.
Aya, misijali marete.
Fanya fanya midomo akaukamate.
Maumivu ya moyo yanachoma kama moto unavyounguza nyama. Nilikupa kila kitu, kila tama, sasa nimebaki na machozi ya ndama. Maumivu ya mapenzi yanumiza, yanatesa. Maumivu ya mapenzi yanatesa kuliko homa. Oh. Usiku hauna usingizi tena.
Sawa, sije fanya hoja yako.
Kila sauti ni kama hukumu ya pena.
Amaliza.
Ah, zamani kula kazi ati kazi kukitafuta.
Na moyo unajibu kwa maumivu ya kweli.
Chewa watu wawe.
Hii kaka, mbona pesa nyingi hivyo?
Achukua. Haina shaka. Kwa maana usijali.
Haya, asante.
Penzi la masikini, mwanga bila taa.
Leo nimekula imemaliza, lakini mwenzangu bado sijamuona.
Sema la ukweli kaka, mwenzangu kidogo kapata dharura. Nikisema leo yote ndio.
Basi to hamna shida, ila nimekuja kwa jambo moja tu.
Ndio.
Kuna mzigo wake nimekuletea, natumai utamfikisha. Fikisha.
Usijali basi.
Sawa. Akwe na mitihani.
Karibu kaka.
Bila taa, mapenzi ni hisia. Mti usio na matawi, wengi hupendwa, wengine humia. Ndoto za kifalme, lakini ziko kwa njia ya udongo. Oh. Maisha ni mto unaotiririka, maji yake si rahisi kuyapanga. Misukosuko kama mawimbi yanayojitokeza, na uvumilivu ni ngao, ndiyo njia ya kushinda. Wema wangu unanifanya nifikirie, wema wangu, je, kuna thamani yake kweli? Wema wangu unanifanya nidharau.
Ngome za subira rohoni. Nimeanguka mara mia, nimesimama tena. Kila jeraha.
Niambie mama, nakusikiliza.
Asante. Kwanza nashukuru sana kwa kukubali wito wangu. Vingine wajua yeye ni kijana mtindo sana. Yaani mwanamke yeyote akikuangalia atamani awe na wewe. Lakini mimi nimekuita na ombi moja tu, naomba unisaidie. Naomba unifikishie ujumbe kwa Laizi. Nampenda sana yule.
Najua hiyo umempoteza muda wangu mwingi sana pamoja kufikiria wewe, na laiti ningelikuwa najua upumbavu kama huo unakuja kunielezea mimi, msinge thubutu kunyanyua miguu yako kuja hapa. Na tena sasa uwe mwanzo leo mwisho leo kudalia pumbavu wako kama huo.
Tena kuna nini mbona umenitoa ndani? Natoa na
Ndoto za kifalme lakini ziko kwa njia ya udongo. Mapenzi ya kihuni huja na nyundo, yanapiga moyo, yanavunja fundo.
Dad, huu ni mgomo.
Ama timu nyingi sana, ila kuna vitu vingine hauwezi kufanya.
Namaanisha
Dadi, kwenye maisha yao sikuwaza kama itatokea siku nikapenda mtu.
Usapi kaka sono yona kukomoye.
Mimi natetea kupenda mwa
Umependa ndevu? Peni. Umependa ati iye. Nzuri kwa sababu mnaendana. Unajua mnaendana sana ndio? Sana.
Eh. Mimi sidhani kama atanikubali.
Naongea hivyo.
Kwa sababu yeye ana hela.
Sasa ndo kwa kama mtu ikiwa na hela sipendi. Isiyo na wasiwasi. Hello, hebu bana pili ujiamini bana. Kwanza ajikutia tamaa mwenyewe. Hebu jiamini.
Kwa hiyo una uhakika dada atanipenda mimi?
Naendana sana, naendana sana. Opera sana kipa. Kwa usijali, kujiamini tu pata. Ni. Lakini ye mwenyewe ajua nimemuelewa nimehisi.
Alikuwa unaambia balozi.
Ndio ndo aume huyu. Ajua yule mkaka mtu mabaya tabasamu lake. Ah, ananitia sana. Hasa nikiangalia zile rasta zake. Ah, huyo ni mali. Kama ni balozi. Kweli. Nampenda sana.
Lakini dada yote. Mimi namwaza nde. Namwaza kweli. Sijui kama atanikubali.
Sijali bwana. Hebu jiamini, mbona kwa aibu lakini wewe. Ah, ti atakubali.
Ajua siku zote dada. Usije ukawaza mimi hapa namzimikia yeye hata ana muda na mimi.
Ah, isiwahi.
Aya, nitafurahi nikimpata.
Balozi nampenda sana, Devu nampenda sana.
Wala samahani sana kwa kukupoteza nda. Ajua kushakula kabisa. Ila ningependa nipe japo dakika 2 tu zungumze na wewe.
Lakini kaka leo mnavaa.
Anajua. Najua sasa hivi kushafunga kazi, watakapoenda sehemu kapumzike. Lakini na mimi binadamu, watakao angalie kwanza. Nadhani nipate fursa tu kuzungumza kidogo tu.
Ajili ya
Sasa unajua mimi kwenye mtaa hakuna mwanamke mwingine nilomuona zaidi yako.
Mimi kusema ukweli inshallah. Nabakia mifupa tu apate. Nakupenda mimi mwezio. Isitafune sana kapoteza muda wakati kuna mambo mengi yatakayokata. Na sora kuishoa siku.
Wasemaje?
Mimi nakupenda mimi mwezio.
Kwa hiyo ndo ulichoni kwani hapo ukamleta nikata muda ukenda keki joniambie huku
Kwa hiyo ndio wale mencha kumba.
Tena sana.
Hadi ya mama yangu mwanange sana. Basi.
Nisikilize balozi. Tena nisikilize kwa makini. Mimi siku zote unakuja hapa na kuona kama kaka. Umenielewa eh? Na nakuheshimu. Na wewe huwezi kuniambia hivyo hata siku moja. Kwanza wewe balozi wewe. Yule dada anakupenda sana wewe. Umenielewa? Na mimi unavyoniona sikupendi wewe, tampenda ndege.
Sasa wewe na ndivyo wapi na wapi? Wewe umesharubu. Basi ni subiria kwanza tumalizane hapo tu.
Choma kama moto unavyounguza nyama.
Dada, jana wakati nataka kwenda zangu, balozi alinifuata. Baada ya kunifuata, unajua nini aliloniambia?
Asa mami ya mbele.
Yaani aliniharibia siku yangu yote.
Kwani
Eti kaja kuniambia ananipenda. Ndiyo.
Kama anakupenda wewe, na mimi nitakuwa sasa.
Hapo sasa sijui na mimi sasa aliponikuta kanikuta ndii. Nikamkataa nikamwambia simpendi nampenda Ndevu. Kasukumizia msumari hapo hapo ananipenda mimi. Kubwa mimi nililomwambia mimi sikupendi na yule dadangu anakupenda wewe.
Wao mdomo wako mdogo wangu. Jamtamba tu mtoto wako.
Sijamwambia kitu kubwa, nimemkataa tu, nikamwambia simpendi nampenda Ndevu. Sema kaindilia mwenzangu.
Sasa kama amekwambia wewe anakutaka, mimi sina changu tena unajua eh.
Huu dada usiwasi. Iko nani? Tena usiwase kabisa. Ona balozi atajaa kwenye mfumo. Wallahi mimi nakuhakikishia balozi atajaa kwenye mfumo na mutafunga ndoa.
Yani sijui nitafurahi vipi yani nikimpata mtoto yani hata siri.
Mimi ninayemwaza hapa ni Ndevu. Balozi sina hata mpango naye. Ila nitakufanyia mpango na nahakikisha anajaa kwenye mfumo wako. Kwa nini umkose? Ya ile. Ya yani kinda mimi nikimpata huyo Ndevu. Yani nitaona kama dunia ya kwangu.
Ega no, sikiliza.
Yeah. Sema la ukweli. Oh, wazungu wanasema love is in the air. Wakisema mapenzi hewani. Imesadifu msemo. Kwa sababu Ndevu, wewe ni mwanaume ambaye pua lapendeza sana kwenye jamii. Kwanza muonekano wako, na hata kivitendo. Maneno, wewe ni mzuri na sidhani kama nimevutiwa na wewe peke yangu. Najua kuna wanawake wengi wanakupenda na wanakutamani kwa muonekano wako ulivyo. Ila nisizunguruke sana. Ndevu, kilichonileta hapa mimi, hebu nimetokea kukupenda.
Sikiliza.
Kupe.
Kama kuna maneno ya kuniambia, ni bora uniache nikape shughuli zangu kuliko kuniita hapa kuja kuniambia maneno ya kijinga kama hayo.
Ndevu nampenda sana, lakini usiku nalia kimya kimya. Moyo, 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 moyo tatizo.
Sijawahi kuchukia usiku. Ila usiku wa jana ilikuwa mkubwa sana kwangu. Sijalala hata kidogo.
Tatizo.
Nimetokea
Wewe. Kwa hiyo kunisimamisha mimi hapa utakazungumza hivyo tu au kuna kingine?
Umeliona dogo ile?
Sasa hivi kweli na akili zako unazozungumza hivyo au kunkaa tu wataka kurupuka tu?
Hapana balozi, mambo nielewe.
Yaani nikuona unanivuruga sana. Yaani toka siku ya mwanzo nilipokuona nilivutiwa sana na wewe, hasa tabasamu lako. Naomba unikubalie.
Mtume Muhammad shitafanya kiyo tena. Hasa mimi kuja pale kwenye ngahawa nafanya kosa gani na mimi pale nikipata kula. Wewe pige mpaka wewe wataka tuwe na mipenzi mimi na wewe. Si mtihani huo?
Tani, kuja kula sio tatizi, ila kumbuka na mimi nina hisia, nimetokea kuolewa. Sijawahi kumtongoza mwanaume, lakini nimesubutu kusema mbele yako hili kwa sababu umeshindwa kujizuia.
Ngondoe pressure. Nikuondoe ni siresi, nikupe jibu moja tusizungumze sana kwa kusanya hasira. Cha msingi wewe nikwambie tu kama kuna uwezekano zinga kenya mwe. Mimi kushanikosa. Mie kushanikosa.
Naomba nielewe kasi, ili sielemize hisia zangu. Nakupenda Balozi.
Haya, songea mingi sakusikia. Lakini sasa hivi kwenye nafasi ya kuja kwenye mapenzi, lao sina. Mimi nikwambie tu, tafuta wengine uishi naye, mimi sikutaki. Tena acha kunifuatilia maisha yangu. Tena ukome mvumbavu.
Balozi nampenda sana, Devu nampenda sana, lakini usiku nalia kimya kimya.
Unajua Lil, maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana, tunayaona na sie kama ni nguvu kazi ya taifa, natakiwa tupambane.
But
Unanisaidia saidiaje? Yani kule kwenye kazi zangu siku hizi hapoendeki vizuri, yani mishe zangu zimesonga haswa, ila nikipambana Lili, yani najiona niko nyuma.
Kaka mambo.
Karibu.
Wema.
Wema.
Samahani kaka, kuna mgiza mmoja hivi namuulizia town, unaweza mtamjua? Ana rasta hivi.
Lili, huyo kijana unaweza kumjua?
Ni mfupi mweusi.
Mfupi mweusi.
Ndio.
Ndio tunamjua.
Basi kama utojali kakaangu, naomba unisaidie umpeleke.
Sawa. Tusikofatu. Acha mimi niwahi nimpeleke. Basi poa.
Sawa, wewe mpeleke basi.
Poa. Mimi naona wai.
Basi na mimi nenda nyumbani kwanza. Okay, hamna shida.
Moyo, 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 moyo tatizo. Moyo wangu unanigeuza mzigo. Moyo, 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 moyo tatizo. Unampenda tanitambui hilo.
Ndo huyu?
Ndio, ndo huyu. Nashukuru sana kakaangu.
Basi mimi ngoja niwaache.
Haya, poa, asante.
Bye.
Ah.
Fineshi.
Balozi, hata karibu jamani.
Hapo kukaribishwa na kikaribishwa tu. Waweza kaa? Kaa. Huwezi kaa? Tafuta njia uende dadangu. Sitaki yangu pumbavu.
Tunacheka ndani tunachuruzika.
Balozi, hiyo kwa nini hutaki kunielewa lakini? Nakupenda Baruki. Naomba nielewe.
Kwanza mimi maisha yangu ni magumu, sitaki kaka fikiria anto. Kwa sababu nakana fikiria, fikirie pesa, nilifikiria jitu lilokuwa na akili zake ni mtihani. Mimi kusema kweli dadangu, wewe sasa hivi huna cha kunishawishi. Mimi sasa hivi mwanamke simtaki. Mimi kusema kweli mimi wewe sikutaki.
Mimi na hisia na wewe. Sasa kwa nini unanikatalia lakini?
Hawalizalimisha bengu pende tu. Lakini mimi sasa hivi akili yangu haijabezi huko. Wewe cha singi hivyo ni mtoto nzuri. Eh? Kwani usipate jela dume ambalo kidogo na mipesa ukaishi naye? Mimi moyo wangu sasa hivi sasa kuhusu masuala ya mapenzi basi. Niachani sasa, mimi mapenzi basi, niachani.
Hapana Balozi, usiseme hivyo. Pesa ni maticho tu. Mapenzi sio pesa yui. Naomba nielewe hata siku moja tu.
Mimi siku moja hata nusu siku sikupi nafasi hiyo.
Wecha msingi nyanyua zako hatazo utafute njia wende. Sina muda kupoteza. Na kapo kwa nilikuwa nafikiria mambo yako kuja ni paraganya paraganya.
Nifanye hivyo bwana.
Hujaongea bado. Hawa tarusha ngumi. Mapiga kuliko Van Damme. Hawa nje. Toka. Moja. Mbili. Tatu. Mpumbavu wewe. Wala hauze ulishawishi kukwani wewe. Imani ba. Besa kuja kwa pesi toka na mmoja. Na kama kwa kwanza mwisho.
Lakini usiku nalia kimya kimya.
Vipi ndugu yangu, mbona kama hivi asubuhi?
Ahireshe.
Mbona kimya kama hivyo mtiani?
Mimi na yangu nakupa mijiwazo. Hapo nilipo najiona na kichwa kibigi, lakini kama nabeba tangi.
Sasa mawazo ya nini wakati unakondeza kama hivyo, rasta baby zinazidi kunawiri? Mawazo ya nini tena?
Si tatizo hilo. Kuna mwanamke sasa hivi kanifanya kihujuhuju. Sili kwa raha. Kukicha kiguna njia. Huyu mwanamke kusema ukweli kashanichusha. Muda wote haelewi, yu nyumbani kwangu. Asubuhi yu nyumbani kwangu, mchana yu nyumbani kwangu, anichanganya.
Ndugu yangu, hilo ni zari. Wewe mwanamke anakutaka kabisa. We ndugu yangu na unachezea maisha wewe, au kwa sababu ya muonekano wako uliokuwa nao?
Si tatizo hivyo ndugu yangu, tatizo nakaa na huu moyo wangu maisha uongea nao, haujankubali yule. Kule moyo wangu kusema kweli, unankubali mwanamke ama sijui ni ndugu ye ama shoga ye, lakini imekuwa kazi kubwa kwenda kule mama ntini ya siku hizi. Nampenda mimi hanitaki. Yeye yuko sinipendi, muda wote halina raha kunywa maji.
Sasa ndugu yangu nakwambia hivi, maisha haya ukiendekeza cha ndugu nakupa maskini.
Ah, bora.
Lakini ndugu yangu wewe, cha msingi kula uwe wa mwanzo na uwe mwingine, mabomba yalengwe baba.
Ah, ni kweli ndugu yangu, si tatizo. Si tatizo kulenga mabomba, lakini moyo wangu hujampenda yule. Moyo wangu unampenda yule shogae. Wewe mkubwa, tutaonana.
Haya.
Haya, kwaheri,
haya baadaye.
Mapenzi ya kihuni huja na nyundo, yanapiga moyo, yanavunja fundo.
Habari zenu vijana.
Safi boss.
Okay. Sasa kuna kazi inahitaji kuwapa.
Ndio. Kazi gani?
Huyu kijana alikuwa rafiki mzuri kwangu, kwa namwamini, lakini mwisho wa siku nilivunja ya nini. Sasa natoa masaa 12, kijana iwe tayari kashapatikana, niletee.
Sawa. Huyo kijana ni mtoto mdogo sana, tuna uwezo wa kumweka kwenye kiganja tu.
Sawa, mimi nakuamini. Haya, mimi na
Ila gari haina mafuta.
Kuhusu gari sijali, gari imejaa mafuta.
Toa shaka kwa hilo boss.
Moyo, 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 moyo tatizo. Moyo wangu unanigeuza mzigo. Moyo, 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 moyo tatizo. Unampenda tanitambui hilo.
Bego. Soneti pia anyabya u. Sipesi bisha choza kwa nembo huma basi. Sawa.
Tulia wewe, kaa chini wewe, kaa chini, usizungue
Tifishato afu ikalia sana afu
Wewe amka vizuri na kufanya
ufosi.
Wapi? Yaani hapa ino mmefika. Zingua usio.
Yote kwa yataka wewe.
Kaa kimya hapa, kaa kimya. Mka wanaume hapa.
Oe. Tulia.
Tulia wewe, unataka kuleta baridi baridi. Hichi kisu tatu stezi.
Poa, hapa fo nachukulia baridi wewe mwanangu, msikulie baridi afu wewe mnasumbua matajiri ni. Afu ana chochote. Afu wewe unazingua mtoto mzuri. Sura yako utaiharibu haribu na wembe hii wewe.
Na mimi kwa fedha kosa gari.
Kausha pesa gani ndipo ujue hizi madawa zio ya baridi yosu.
Oya. Maisha unataka kifo.
Kuna kitu kizuri kama maisha. Lakini nashangaa utahiji na shikwa kitu gani mpaka mkanifikisha hapa. Kusema kweli mshanipotezea siku. Kwanza sasa nakwambia nini jamani, mbona mwanionea hivi?
Oya, sikia, unazichukuliaje hizi sura?
Ai, mimi naona mara mwisho mimi nakuona kwenye gazeti kusema ukweli. Mtu mfano sasa hiyo kama ni wewe mwezi yeri. Lakini
Shikilia masiara sio si? Hebu pima angalia. Sasa sikia. Una mahusiano gani kati ya wewe na huyu?
Kusema kweli labda mimi naliona tu hapa ndani. Sina mahusiano nalo. Kama kuna uwezekano ndugu yangu maisha wajia. Lakini pema ita yako tu na hiyo. Ya jari turudi na nyumbani.
Oa, afu wewe rasta kwa juu, acha kuzingua ujue. Afu usicheze na sisi so utaumia. Oa buskazi. Sawa for this.
Tere sana piga pato. Wala tiris. Wana balot. On solidarita. Obe. Ulipiga mambo asokosa. Sasa na kumume kweli. Jana. Kama sita. Ile kijana ile shawa. Sitaki kumuona katika sabini. Alafu na huyu. Fungue. Ready.
Okay, boss. So. Ndani kamtupena wewe. Afue dogo ujue kapuku unacheza na matajiri unataka kuumia.
Ah ah. Nataka kuumia.
Wow, acha kufa kufa basi. Oya, sasa bosi hapa kwa oya wewe unakufa. Afu umeakanya. Wewe umeakanya.
Asha.
Ya hapa kama kafa kunguni ni harufu msiba. So
asha.
Oya.
Sina maana mbaya kukuumiza. Naomba niko taratibu. Kwanza twende tenda kuongea usijui.
Jitahidi la yapi kilemi. Ele.
Unatuchukuliaje sisi? Oya, tumefanya hichi kibao alafu
Maumivu ya mapenzi yanumiza.
Dadangu na shogangu, nataka niwaambie kitu. Katika maisha yangu sikuwaza Ndevu hata siku moja kama anaweza kukufanyia unyama huu, na ingali walipotokea yeye na balozi walikuwa ni marafiki sana, na hata chuo wamesoma pamoja. Leo hii kakunyanyasa wewe, kakutesa na balozi pia kamtesa. Ila dada, usiwazi, yote hayo Ndevu kafanya hivi, alikuwa anakupenda, ndo maana akakufanyia unyama huo. Ila mimi nilimfuata Ndevu, hakunikubalia sharti langu kama nampenda, akaamua kukutesa wewe na balozi. Yote hayo tuseme chanzo kikubwa ni mapenzi, hakuna lolote. Ila usiwazi, mimi ndiyo nampenda Ndevu na nilimpenda sana, hata nilifikia stoji nikamwambia, ila akanikatalia. Mimi nimesarenda, siwezi kubaki naye kwa sababu sasa hivi Ndevu ni marehemu tayari.
Ndivyo amefariki? Ndio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mungu amlaze mahali pema, lakini kwa ubaya aliofanya alipo hapa hapa duniani kalipwa na Mungu, au munaonaje?
Safi. Mimi nakutakia doshoga yangu. Nakutakia pole sana kwa aliyokifika. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu, na Mungu analopanga huwezi kupangua. Nimeandika, Mwenyezi Mungu alishaandika, lazima litatokea na limetokea.
Balozi huye. Halo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana balozi. Sasa mbona unaenda kama hivi? Japoa tu.
Ana kapoa wapi na napata mwana haramu kaniletea kipigo si cha masiara.
Pole, mbona maisha.
Asante.
Oh, kebu njoka ya. Njoka ya.
Haina shida andika.
Lakini usiku nalia kimya kimya.
Dada, unakumbuka kila kitu nilichokuahidi?
Kitu gani?
Pole sana kwa changamoto uliopitia, na changamoto ile haikukustahili wewe kabisa. Ila balozi, kilichonitia hapa mimi dada huyu, kuna ahadi nilimwahidi, kwa sababu huyu dada Sophie alitokea sana kukupenda wewe, na nadhani alishakuambia. Kwa hiyo ili nisije nikafa na ahadi ya mti, naomba ahadi yangu niitekeleze. Mimi nimesarenda mapenzi yangu yote kwa moyo mkunjufu na kuachia dada Sophie, ishi naye idunia al-akhira, kifo tu ndo kuwatenganisha. Mimi nimeshukuru na asante sana kwa upendo wako, muishi salama na dadangu. Au shogangu unasemaje?
Ame nikwambia tu kitu kimoja, ni wanawake wachache sana wenye tabia kama hizi zako. Kwanza Mungu kangupa moyo mkubwa sana kufikiria mambo mbali kabisa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa kila siku nikisema haya matatizo yatanisha lini? Basi ni leo hii kwanza nishukuru Mungu na pia vile vile kukubali mateka mikono juu. Kwa hiyo hakuna tatizo, hata mimi kushanishawishi niishi naye kwa sababu nilikuwa sina plani naye, lakini
Usiwaze, kila kitu kinapangwa na Mungu. Ishi na dadangu, si unamwona alivyo mzuri.
Ngara Awaka
Onaje?
Ila mmependeza.
Pendezaje? Au pasada. Ila dada, ahadi yangu nimeitimiza.
Na kuomba mlinde kakangu, mpende kama ulivyompenda mwanzo. Au vipi?
Hata mimi niwaahidi kitu kimoja labda sema. Na mara hii hapa nitani pataka kukansele hapa mpaka hapo vile kwenye fuba tule. Kwa raha zetu. Baba kapata mama, mama kapata baba. Haya basi sisi kwa chini kidogo tupata kagepu.
Moyo, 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 moyo tatizo. Moyo wangu unanigeuza mzigo.
Unaona? Kazi ya Mungu ina makosa. Ingawa tulipata kipigo, lakini haya tu tushukuru Mungu.
Unapenda tanitambui hilo.
Asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu. Haya napiga nyuki nyuki kama hivi, akutembee kama kanga. Ona?
Moyo, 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 moyo tatizo. Moyo wangu unanigeuza mzigo.